Mchezo ni mchezo, uzingatie hii ni ligi. Haijalishi unacheza dabi au unacheza mechi tofauti na dabi, kwamba hii ligi kila mechi unajipanga kutafuta pointi tatu, na sisi tumejipanga kuzipata hizo pointi tatu kwa maana ya maandalizi tuliyoyafanya, ukizingatia tuna falsafa mpya. Kama mnavyofahamu tuna mwalimu mpya Mganda anaitwa Abdalabim. Mwaka jana tulikuwa na Matias Lule naye Mganda, baada ya yeye kuondoka sasa hivi tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi tumeanza vizuri. Tumeanza kwa kushinda mechi ya kwanza na ya pili tumepoteza dhidi ya Green Star, lakini kwa makosa madogo madogo sana ambayo tumefanyia kazi kwa kipindi hiki ambacho ligi ilikuwa imesimama kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho dakika 90 zitaamua. Hiyo ni target. Ukizungumza nafasi ya ngapi, sisi kama timu tuna target yetu kwamba angalau msimu huu, mwaka jana kama unakumbuka tulishika nafasi ya 9 kama sio ya 8. Mwaka huu tuna target ya kucheza top 4. Kwa hiyo tuombe Mungu wachezaji wetu waimarike kiafya, lakini na kwa usikivu mkubwa, nafikiri malengo yatatimia.
Mipango au malengo ulionayo kwa msimu huu, aina ya kikosi ulichonacho, mwalimu, unaona vinashabiana?
Vinashabiana. Vinashabiana kwa maana tunawaamini wachezaji wetu na wao ndio tuliowasajili. Ukimsajili mchezaji ina maana unamwamini kwa kiwango chake, kwa uwezo wake. Kwa hiyo issue ya kushabiana na matokeo ni jambo given, halikwepeki. Yaani inapokuja mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Unaweza ukajiandaa vizuri lakini ukapoteza mchezo. Kwa hiyo sisi kwetu tumepata wachezaji sahihi na naamini watatusaidia kufikisha malengo yetu tuliyojiwekea. Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema awali kwamba tulianza away. Ligi ilivyoanza tumecheza mechi mbili nje, tumerudi, itakuwa ni mechi ya kwanza. Na mechi ya kwanza tunakutana na ndugu zetu Tanzania Prison. Tanzania Prison sio timu ya kubeza. Tumewaona, ni timu ambayo imebadilika sana. Imebadilika sana kwa maana ya wachezaji, lakini discipline wamekuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri washabiki wetu wanatakiwa wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia timu zao zinavyojiandaa na mchezo mzuri. Nafikiri mwisho wa siku Mungu akituamsha salama, wategemee mchezo mzuri. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, tumeamka salama. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, sisi kama Mbeya City tumejiandaa na kwa bahati nzuri wachezaji wetu wana hali ya juu, wana hali ya kimchezo na wote wako salama. Tutamkosa kapteni wetu Paul Nonga ambaye ana majeruhi ya muda mrefu. The rest wote wako salama.
Eladi Salvatore Mfulebe, mchezaji mpya katika kikosi cha Mbeya City. Tunamshukuru Mungu, sisi tumeamka salama, tuna afya njema, na kwa upande wa wachezaji, kila mchezaji nadhani anatambua umuhimu wa mechi ya kesho. Kila mchezaji anatambua umuhimu wa mechi ya kesho, na kikubwa tumecheza mechi ya mwisho na Singida tulipoteza kwa goli 2-1. Kwa hiyo yale makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita nadhani mwalimu aliyaona na tumeyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, kesho sisi tumejipanga wachezaji na tunahitaji pointi tatu. Hamna dabi rahisi. Dabi yoyote ile huwa ni ngumu. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa amejipanga vizuri basi ataweza kupata matokeo mazuri. Ila kwa upande wetu sisi tunahitaji pointi tatu.
Mwambia Nonga atakuwa majeruhi, hatakuwepo majeruhi ya muda mrefu. Pengine wapi motisha, wapi wasiwasi kidogo pengine ya kucheza mchezo wa mshikamano ndani ya uwanja.
Kikubwa kwamba wachezaji tumesajiliwa wachezaji 30. Anapoumia mtu kuna mbadala wake. Anafanya kama vile alivyofanya yule. Kwa hiyo yupo mtu atareplace sehemu yake aliyotoka yeye, kila kitu kitakuwa sawa. Hatuna wasiwasi wote.
Nini kauli yako kwa mashabiki sasa wa Mbeya City?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho. Sisi tuna waahidi mazuri na waje kuangalia mpira mzuri.
Kwa timu yetu katika kipindi cha mapumziko ya wiki mbili tatu ambayo tumekipata, maana yake tumecheza mechi ya kirafiki, tumecheza na Ihefu, tumwangalia Ihefu au unaosema au ambao mechi ambazo zimepita hizi mbili tatu za jana za juzi, tumeona kabisa kwamba mpira ni wa spidi, tumeona kabisa kwamba mpira ni wa nguvu, na sisi tumejiandaa kwa upande wetu kuona kwamba haya yote tunafanikisha. Mwisho wa siku Tuwafurahishe washabiki wetu na sio washabiki wetu tu, timu kama timu iendelee kuwa juu zaidi tofauti na msimu uliopita.
Na wazungumzaji wapinzani wako?
Mbeya City tumwangalia mechi mbili. Mbeya City tumwangalia mechi mbili, ukiangalia jinsi wanavyocheza timu yao imebadilika. Kama timu yao imebadilika, hata sisi tumebadilika. Tumwangalia mechi na Dodoma Jiji wamecheza na Singida Big Star, wanacheza vizuri. Wamefanya maboresho mawili matatu sehemu ya katikati, sehemu ya ushambuliaji tumwangalia. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi, sisi kama walimu, maana yake tunaangalia, lakini vile vile tunaangalia na madhaifu yao. Kama tunaangalia madhaifu yao, maana yake tunawafundisha wachezaji wetu jinsi ya kukabiliana na watu wa namna ile. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tunaifahamu Mbeya City ni timu nzuri, lakini tunajua kabisa wana mapungufu, na imani kabisa mtu atakayejipanga vizuri katika mchezo wa kesho atapata matokeo mazuri. Mchezaji mmoja ambaye anaitwa Musa Mbisa, yule aliumia mechi ya kwanza tulipokuwa tunacheza Singida Big Star. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho hatakuwa sehemu ya watakao kuwepo katika mchezo wa kesho, Musa Mbisa. Lakini wengine wote wako vizuri na wako tayari kuitumikia timu yetu kuona kwamba tunapata matokeo mazuri. Na tabia yake, kuna watu wengine wanaweza kaniuliza swali akasema bwana tunataka mpira gwaride. Kuna mtu mwingine atasema tunataka mpira gani? Lakini niseme tu kwamba mpira gwaride unaweza kawepo, lakini mpira saizi kwa mwalimu huyu ambaye tuko naye na hata mimi mwenyewe ni muumini mkubwa wa timu kucheza. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi ya kesho itakuwa ni wapenzi washabiki waje waenjoy kuangalia mpira. Waje waenjoy kuangalia mpira, lakini matokeo tuna imani kabisa kwamba tutapata sisi katika mchezo wa kesho. Ingawa tunatambua kabisa kwamba mechi ya kesho ni ngumu, hata wenzetu nao wamejizatiti na wanajua nini wanaenda kufanya ndani ya uwanja wa mechi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande kwa sisi wachezaji, mimi nafikiri kila mchezaji yuko tayari na kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kila mmoja nafikiri ana afya njema na kila mmoja anajua umuhimu wa mechi yetu ya kesho na kila mmoja anajua Mbeya City. Nafikiri ni mchezo mmoja ambao utakuwa uko vizuri. Basi inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tuamke salama ili mchezo tuanze salama tumalize salama. Yaliyopita yamepita. Sasa tunaangalia yajayo, kwa sababu ile ilikuwa ni ligi ya msimu uliopita na hii ni ligi nyingine. Basi tunani. Okay. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya njema mpaka siku ya leo. Sisi kwa upande wetu kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na kila mchezaji yuko vizuri, wachezaji wote waliosajiliwa na benchi la ufundi, kila mmoja ana afya njema na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Na nafikiri kila mmoja anautambua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho na kila mmoja anatambua ugumu wa ligi ya msimu huu ukoje na umuhimu wa pointi, kupata pointi katika kila mchezo. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji kwa niaba yao, kama mimi kapteni wao, naona kila mmoja yuko vizuri na yuko tayari. Ni mwalimu tu kuchagua nani aanze nani asianze katika mchezo wetu wa kesho. Ndio hilo nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia, naomba tuamke salama ili mchezo uwe vizuri na tuweze kumaliza, kwa sababu sisi sote ni ndugu. Dakika 90 ndio ambazo zinafanya kidogo wadu uwepo, lakini baada ya mpira sisi sote ni ndugu. Wangu kwa mashabiki wa Tanzania Prison ni kuwasihi waje kwa wingi, waje kuona timu yao kwa sababu hawajaona mechi mbili, tumeanzia nje. Kuna wasi walikuwa wanaangalia kwenye TV, najua wanafuatilia timu yao. Kwa sasa tumerudi, tuko nyumbani, tunaanza mchezo wetu wa kwanza tukiwa nyumbani, na uzuri wake tunaanza na dabi. Kwa hiyo kama kapteni naomba waje kwa wingi, hata mashabiki wa Mbeya City waje waione timu yao, kwa sababu sisi sote leo kwa hapa, kesho kwa hapa, ndio mpira unavyoenda. Kwa kuja kwa wingi kwa mashabiki wa Mbeya City na Tanzania Prison ndiko kutaleta chachu nzuri ya mechi yetu ya kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu kubwa tunaomba tumalize mchezo salama. Mungu atujalie. Mipango yote naipanga ni Mwenyezi Mungu, sisi ni binadamu. Sisi tunategemea ushindi na wenyewe tunaenda kucheza nao wanataka ushindi. Kwa hiyo ni mchezo wa kunyang'anyana. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia sisi ni kupata pointi. Haijalishi tutapata pointi kwa njia gani, kama tutapata zote tatu, tutapata moja, lakini hatuhitaji kupoteza mechi kwa sababu ligi ya msimu huu ni ngumu. Ukipata pointi moja, ukipata pointi tatu, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa zile tulizozipata kule, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba aendelee kutupa zaidi ya hicho.